Mkataba unaofuata ni wa manispaa ya Ubungo ambapo kuna ujenzi wa barabara ya Msumi yenye kilomita 9.83 yenye thamani ya shilingi bilioni 19 milioni 503 milioni 501 676 653, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS China Roads and Bridge Corporation kutoka China. Mheshimiwa Waziri, mkataba wa tatu katika manispaa ya Ubungo ni ujenzi wa barabara za Posta Matembe, Sheikh Bofu, Segesera, Ubungo NHC, Msikitini, Sinza KKT pamoja na Juma Ivangala. Zote hizi zina urefu wa kilomita 4.83 na zina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 17 milioni 359 laki 856 na 649, na mkandarasi anayekwenda kusaini mkataba huu ni MS Jiangxi Geo Engineering Group Corporation kutoka China.
Naitwa Jafari Juma Nyaigesha, mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo.
Na sasa tunakwenda manispaa ya Kigamboni. Wawakilishi Kigamboni kama mpo, naomba msogee pale kwenye meza mkashuhudie.
Siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 10 2024 ni siku ambayo ina historia kubwa sana kwa Watanzania, hususan wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa utiaji saini wa ujenzi wa barabara kwa maana ya miradi ya DMDP.
Wawakilishi wa manispaa ya Kigamboni, naomba msogee pale. And I'm calling representative from MS China Road and Bridge Corporation to come forward to the signing ceremony.
Ni mradi ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa.
Yes, Manispaa Shangwe Kigamboni kule, Kibada Plot iliingia ni ya Kwale, Gofingo Shangwe, Msingini Primary School.
Manispaa ya Ubungo tulipigana sana juu ya huo mradi, wabunge, madiwani pamoja na wananchi kwa ujumla, lakini hatimaye leo imetiwa saini mkataba. Tuna barabara ndefu ya Msumi yenye kilomita zaidi ya 8.
Shangwe barabara yake iliyotengenezwa urefu wake ni kilomita 1.38.
Tuna barabara ndani ya kata ya Sinza ni fupifupi kilomita karibu 4. Tuna barabara ya Ubungo NHC ambayo umeona tumesaini mara mbili, tumesaini kwa maana barabara kubwa na tumesaini kwa maana barabara fupi.
Kibada Plot urefu wake ni kilomita 2.91. Iliingia ni ya Kwale kilomita 3.75.
Kwa hiyo kwa manispaa ya Ubungo mradi huu umekuja kuwa mkombozi kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo, na hasa umeona jinsi hata waziri alivyokuwa anaeleza, wabunge wamepigania sana hii miradi, madiwani wamepigania sana hii miradi, wawakilishi wa wananchi.
Gofingo Shangwe kilomita 1.77. Mizingini Primary School 0.67.
Kwa kweli unakwenda kukomboa wananchi katika maeneo yote ya manispaa ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam, na ni kitu kimefanyika hadharani.
Hizi barabara zote tano ambazo nimezitaja, urefu wake jumla ni kilomita 10.48.
Kwa maana hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mvumilivu na kuvumilia kwa mambo ambayo alikuwa akisema kwamba mradi hautakuwa, lakini mama alikuwa anajua anachokifanya.
Mkandarasi ni MS China Road and Bridge Corporation. Thamani ya mradi ni shilingi za Kitanzania bilioni 25 milioni 220 na laki 2.
Hatimaye mradi umesainiwa mbele ya macho ya Watanzania wote, wameshuhudia wakandarasi, na kwamba waziri amesema fedha zipo, hakuna sababu ya kuchelewesha hiyo miradi. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanasema mitano tena kwa Mama Samia, hawajakosea, ni haki yake Mama Samia 2025 kumpa maua yake, kuhakikisha anaingia Ikulu ya Chamwino na Ikulu ya Magogoni.
Barabara za mistari tano za mkoa wa Dar es Salaam. Tuko kwenye
Ndugu zangu wanahabari, mmeshuhudia kila kitu ambacho kimeelezwa, mikataba inayokwenda kusainiwa na kujengwa hizo barabara iende na thamani ya fedha ambayo imetolewa.
manispaa sasa ya mwisho hii ambayo ni manispaa ya Kigamboni. Mkuu kwa niaba yetu wa Tanzania ni katibu mkuu wetu, katibu mkuu wa TAMISEMI yuko na mwanasheria wa TAMISEMI, yaani katibu mkuu Adolf Ndunguru ndiye ambaye anamwaga wino akiwa na mwanasheria wa TAMISEMI Johnson.
Ujenzi wa masoko uangalie na mahitaji, sio unaenda kujenga soko polini wakati watu hakuna, unaenda kujenga masoko ya magorofa wakati hakuna ataipanda gorofani. Waziri ameeleza vizuri. Kwa hiyo sisi tulio chini ya waziri ambao tumepewa hii miradi tunakwenda kukaa na kuhakikisha inafanyika katika viwango vinavyotakiwa na mahali ambapo panahitajika.
Mwanasheria lazima awepo, haya mambo ya sheria. Haya, makofi tafadhali. Yes, from MS Group 6 International Limited, please step forward for the signing ceremony.
Mimi nawahakikishia wananchi waendelee kuiamini serikali, waendelee kumwamini Daktari Samia Suluhu Hassan, waendelee kuunga mkono juhudi za serikali, waache kuandamana mabarabarani, wafanye kazi ya kuleta maendeleo.
Yes, hii ni kazi ambayo tunawakabidhi ni package inayofuata.
Hiyo barabara walikuwa wanasema haitajengwa, sasa barabara inakwenda kujengwa.
Hii ni ya mwisho sasa.
Wananchi ndani ya kata ya Ubungo, barabara ya NHC inakwenda kuunganisha barabara ya Sanaa pamoja na shule ya sekondari NHC, inakwenda kuunga na barabara ya mwendokasi inayokwenda pale maeneo ya simu 2000 inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami.
Hii ni ya mwisho ambayo bado ni Kigamboni, bado ni Kigamboni. Tumempa kazi MS Group 6 International Limited. Si wageni kwenye miradi ambayo wamekuwa wakiifanya kwa hapa Tanzania, ni wameeleza.
Kata ya Sinza, wananchi waendelee kuamini serikali na waendelee kuamini yale ambayo wanakuwa wanaelezwa na viongozi wao.
Na pale inafikia hatua ya unaona mkandarasi amepata kazi, shughuli yake sio ndogo, maanake ni kwamba ni uwezo wa kiwango cha juu.
Barabara hizi zinakwenda kuondolewa wananchi. Kata ya Sinza ni kitovu cha kibiashara, mahoteli, maloji yako kule, mabaa yako kule, serikali inapata tozo katika maeneo yale, leseni. Kwa hiyo tunakwenda kuboresha wananchi wale, kwa hiyo fedha inakwenda kupatikana, mapato ya serikali.
Sasa pakeji hii inayofuata ambayo inasainiwa hivi sasa ina barabara kama saba hivi.
Niwahakikishie hata zile barabara zilizoko katika jimbo la Kibamba, tunakwenda kujenga hii barabara ndefu ya Msumi na barabara nyinginezo zinakwenda kujengwa.
Ndege Butu panda huko, Ndege Butu yuko hapa na umekuwa ukipata tabu,
Kwa wananchi waendelee kuiamini serikali na waendelee kuchapa kazi, wasisikilize maneno ya wapita njia.
kama umekuwa ukinunanuna, Ndege Butu, barabara yenye urefu wa kilomita 1.
Mitano tena kwa Mama Samia, na wao na waomba wamunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naamini wanafahamu Kanyenye kwa yake nzuri, naamini barabara.
Milioni 3 atamaliza mchezo mapema tu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, kazi yetu ya kufanya kampeni mwaka huu na mwaka kesho ni kazi rahisi, lakini muhimu sana sio kampeni. Mradi unakwenda kuwa na mapinduzi makubwa katika uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu nafahamu kwa Kimara kwa mfano, zile barabara za Suka milioni namba ya 3, barabara ya Mringo ni barabara ambazo ni muhimu sana kwa biashara katika kata ya Kimara. Ninafahamu barabara ya Makoka pale Makuburi ni barabara inayopita kwenye biashara. Barabara ya Binti Kayenga zote ni barabara ambazo zinapita kwenye biashara, Mabibo mpaka Mburahati. Lakini kiboko ya yote leo tunasaini barabara za Sinza, barabara 6 za kata ya Sinza zote zipo ndani ya biashara na zilikuwa na hali mbaya sana. Kwa hivyo nimwambie mdogo wangu Awino, diwani wa kata ya Sinza, tumemletea kiombea kura, asiwe na wasiwasi, kura za CCM ndani ya kata zetu zote zinapatikana. Baada ya